Kuanzia Pugu kuja huku, kwa kweli nimeridhika, nimetembea vizuri mpaka hapa Kwala. Tumeona vituo vyote vya abiria vimejengwa maeneo yote kutoka pale Pugu. Hapa Kwala sasa ni kama anavyosema mkurugenzi, ndio itakuwa makao makuu ya matengenezo na kupishanisha treni, kwa maana unaweza kuziegesha pembeni ukaacha njia inafanya kazi kama hivyo. Matengenezo yote yatafanywa hapa na ujenzi, na amesema asilimia 97. Na kwa hali tuliyoiona kufikia hatua hii na hasa kwenye kituo hiki, tunaamini kazi hii itakamilika. Ni wajibu wetu sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais kupita kwenye miradi hii na kuona. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amedhamiria kukamilisha miradi hii ikamilike kwa asilimia 100, na hakuna shida, mkandarasi atakuwa analipwa kila hatua baada ya kumaliza certificate, na hili linaleta faida kubwa kwetu sisi tunapoona serikali inaendelea vizuri, na sisi wasaidizi ndani ya serikali tunao wajibu wa kufuatilia haya na kuwahabarisha Watanzania hatua iliyofikiwa. Tunajua tunao Watanzania mko hapa, tunaamini ukamilishaji wa hili unatokana na spidi yenu. Huu ni mradi wetu, kwa hiyo muendelee na kufanya kazi kwa nguvu zote ili mradi huu ukamilike. Mkandarasi hana shida, tunamlipa kila hatua na tutamlipa mpaka anapokamilisha kazi hii kwa asilimia 100. Leo hii natembea kwenye reli hii kutoka Dar es Salaam Pugu na kwenda mpaka Kilosa. Maana yake ni nini? Maana yake ujenzi wa reli sasa unaweza kutembea kwa reli mpaka Kilosa, na lengo ni kutoka Kilosa mpaka Makutopora mkoani Singida kwa kupita Dodoma. Kwa hii inaonyesha kwamba kampuni inaendelea vizuri na ujenzi wa reli. Kwa hiyo Watanzania muendelee kuwa na imani kwamba ujenzi wa reli unaendelea, ujenzi wa reli unasimamiwa, na ujenzi wa reli tunahakikisha kuwa taratibu zote zinakamilika. Kwa hiyo wenzetu ambao mko huku mnafanya kazi, ni wasii tuchape kazi tu, tuhakikishe kwamba kazi hii inakamilika. Bado kazi hii ni ndefu. Hii reli tunataka tufike mpaka Mwanza. Tukishamaliza ruti ya Mwanza tunakwenda Kigoma. Tukimaliza Kigoma tunakwenda Mpanda na tunashuka kule chini bandarini Kalema. Njia zote za reli nataka tuweke standard gauge ili tujiridhishe kuwa Watanzania wanaweza kupata manufaa ya mtu mmoja mmoja kwa kuboresha uchumi na kufanya biashara, lakini pia taifa likapata faida kubwa. Na nchi yetu najua ni ya kimkakati. Nasema ya kimkakati kwa sababu nchi nyingine zote huku jirani jirani, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda kidogo, wanategemea reli hii na itatuletea manufaa. Leo tunapotembea na hiyo treni ndogo, tunachosubiri mabehewa yetu ambayo yanakuja mwezi wa 11 ili waanze kuyaweka na kuunganisha na umeme ili yaanze kutembea na huduma zianze kutoka. Hata kama huduma hiyo itakuwa inaishia kati, tutakuwa tunaenda kadiri tunavyokwenda. Na hatua ya awali treni yetu baada ya mabehewa kuja mwezi wa 11, wakishakamilisha kazi yao, tutaanza na operation za Morogoro Dar, Morogoro Dar, Morogoro Dar. Wakati pia tunaunganisha Singida hapo Kilosa kwenda Dodoma, ili baadaye twende Dodoma. Baadaye safari zitaanza Dodoma Dar, Dodoma Dar.